Ndugu yetu katibu wa itikadi na uenezi ya Chama cha Mapinduzi Makonda, tunaendelea kukaribisha sana. Tumeshakukaribisha kule Mganza, ndani ya vikao vya chama tumeukaribisha, lakini wananchi hawa pia wa Chato wanakukaribisha sana katika wilaya yetu ya Chato. Karibuni sana. Ndugu mwenyekiti wa mkoa, nipate kuchukua nafasi hii fupi tu kwa ajili ya kuweka mkutano huu wazi ili shughuli za mkutano huu ziweze kuendelea. Lakini kabla sijafanya hivyo, kwa nafasi hii fupi naomba kwa niaba ya wana CCM wa wilaya ya Chato, ndugu yetu Makonda, hebu sikiliza sauti zao. Naomba niseme machache, maana nilikwambia nikiwa kule kwenye mkutano nitayasema haya. Kwanza, ndugu Makonda, tunaomba tuhakikishie kama kuna watu wanaopeleka habari za uongo, wale ni wanafiki na wazandiki. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Chato, wananchi wa Chato, tunampenda sana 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 mama yetu Samia Suluhu Hassan. Asipatikane mtu yeyote kudanganya kwamba Rais Samia apendwi na watu wa Chato. Wananchi hawa na wanachama wa Chato tunampenda sana. Yule ni mama yetu, kiongozi wetu na rafiki yetu. Tunampenda sana. Amefanya mambo mengi sana katika wilaya hii. Mbunge wetu nadhani atapata nafasi atayasema kwa undani. Lakini pamoja na hayo, naomba tukwambie jambo fulani. Yako mambo mengi yametendeka, lakini kama nilivyokunongoneza kule, ziko shule tatu za msingi zililetewa fedha milioni 400 400. Zile fedha kama zilitumika labda ni milioni 100. Shule zile ni mbovu, haziendelei, na kwa kweli sisi wilaya tumefika pale tumekagua, mkoa amefika pale wamekagua, shule zile zina hali mbaya sana. Tunaomba msaada wako unapokuwa hapa. Lakini ziko shule pia za sekondari, iko Rubambangwe na Mbuye, ziletewa shilingi milioni 700 700. Kama zimetumika fedha nyingi haizidi shilingi milioni 300 au 400. Tumekwenda pale wilaya, mkoa amekwenda pale, lakini hatujapata majibu. Tunaomba msaada wako unapokuwa hapa katika wilaya ya Chato. Lakini pia kuna ujenzi wa tawi.